Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Nipashe limebeba habari kubwa anasema siku za mwisho za uhai wa Mtikila, na habari nyingine inasema Kingunge aitosa CCM, ajitoa chama alichokulia akidai hakiwezi tena kuleta maisha bora kwa Watanzania. Na habari nyingine inasema TANESCO yapata hasara ya shilingi milioni 500 kila siku, na walengwa TASAF Shinyanga wakesha wakinywa vilabuni. Lowassa Magufuli watimuliana vumbi Babati. Na katika gazeti la Raia Tanzania, kifo cha Mtikila chaibua mjadala, cha kumbusha ajali za wanasiasa Chadema na CCM. Kingunge aikimbia rasmi CCM. Dkt Magufuli aweka rekodi, Waziri Mkuu Pinda ambeba. Na katika gazeti la Mtanzania habari kubwa inasema mtikisiko, na ina nukuu mbalimbali. Moja inasema nimeondoka, ni Kingunge Ngombale Mwiru anasema nimefikia uamuzi huo kwa kuwa uongozi wa sasa wa CCM umeamua kukibinafsisha chama na kufanya yale wanayoyataka wao kwa maslahi ambayo sina uhakika ni ya nani. Na nyingine inasema CCM imekata pumzi, nusu karne ya CCM ni muda mrefu sana kuongoza nchi hii, ni sawa na kupanda mlima, unafika mahala pumzi zinakuishia, huwezi kuendelea mbele. CCM kimeishiwa pumzi. Na katika uchumi kudorola, na nyingine ni katika mabadiliko lazima. Na habari nyingine anasema Mtikila afariki dunia ajalini. Lowassa kulipa posho wenye viti wa vijiji. Gazeti la Majira lenyewe lina habari kubwa, anasema Kingunge aamua kujiondoa CCM, akosoa mwenendo wa chama, adai hakusudii kwenda upinzani. Habari nyingine anasema ukweli kifo cha Mtikila. Wapinzani wapewe uongozi, asema Bashe. Magufuli, nipeni uraisi nishughulike na wazembe. TANESCO wakanusha siasa tatizo la umeme. Katika gazeti la Tanzania Daima, ametoroka Kingunge ang'oka CCM, amfuata Lowassa Ukawa, na ametoa sababu 10 zilizomkimbiza. Habari nyingine anasema Lowassa nitajituma, kwa heri Mtikila. Na habari nyingine anasema Pinda sina kinyongo na Magufuli. Gazeti la Uhuru, Magufuli wa Tanzania hawadanganyiki ng'o, aponda ahadi hewa zinazotolewa na wapinzani, asema wanaodai hakuna maendeleo ni watumwa. Mtikila afariki dunia. IPTL ya Mkabako Kafulila sasa yamtaka awalipe milioni 100. Sina kinyongo na Dkt Magufuli, asema Pinda, ataka watu watunze shahada zao. Katika gazeti la Jambo Leo, siku 19 za kishindo ni za kampeni CCM, Ukawa wapambana majukwani. Magufuli yazidi kuchanja mbuga kwa gari, Ukawa waparurana na NEC uraisi. Kafulila afunguliwa kesi ya madai, Kingunge rasmi Ukawa. Mchungaji Mtikila afariki dunia. Na gazeti la The African lenyewe limebeba habari kubwa inayosema sekta ya utalii yapata fedha za kukuza sekta hiyo. TIC yathibitisha kupatikana kwa dola milioni 100 za uwekezaji. Shirika la mafuta la telekeza mradi wa mafuta ziwa Tanganyika. Na NEC yapitisha komradhi MCC yapitisha dola milioni 472.8 kwa Tanzania. Tukiangalia gazeti la The Guardian, injinia mkuu wa CCM ajitoa katika chama hicho ni Kingunge Ngombale Mwiru. Uganda yawapiga risasi maharamia watatu raia wa Tanzania katika ziwa Victoria. Mchungaji Mtikila afariki kabla ya ndoto yake ya Tanganyika kufanikiwa. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lenyewe lina habari kubwa inayosema African Sports ya apa kurejea kwenye makali yake. Mkwasa aahidi kuimaliza Malawi na Mourinho ni bora kwa Chelsea asema Terry. Tukiangalia gazeti la The African katika ukurasa wake wa michezo, habari kubwa inasema Mkwasa anatafuta ushindi wa kwanza kwa Stars. Kituo cha michezo cha JKM kuendeleza mchezo wa mpira wa kikapu yani basketball. Na katika gazeti la Jambo Leo, Mbwana Samatta aipeleka Mazembe fainali Afrika. Mourinho agoma kujiuzulu Chelsea. Na habari nyingine anasema mabadiliko Arsenal 3 Man United bila. Gazeti la Uhuru, Kiiza out Simba, Mzimbabwe Yanga aiota Mtibwa Sugar. Na katika gazeti la Tanzania Daima, mdhamini Mbeya City afunguka, ni sakata la Nyoso. Prisons moto Toto stand mdogo mdogo. Katika gazeti la Majira, Yanga ya mng'ang'ania Pluijm, Mourinho akalia kutikavu Chelsea. Na gazeti la Mtanzania, Mbwana Samatta aipeleka Mazembe fainali Afrika. Na gazeti hilo hilo lina habari nyingine inasema Nyoso amtibua mdhamini Mbeya City, Simba yajipanga kuiua Mbeya City, Arsenal yaichapa United, Swansea Liverpool zabanwa. Na katika gazeti la Raia Tanzania, Azam FC kuitibua Yanga, Samatta ulimwengu kuwasili leo, Mourinho ajipigia debe kujinusuru. Gazeti la Nipashe, kinachomkwamisha Msuva Yanga ni hiki, mashabiki wa Yanga walimzomea mfungaji wao bora huyo wa msimu uliopita katika mechi dhidi ya Simba wiki mbili zilizopita, na mwenyewe akaafiki hayuko po.